Huku vikao vikiwa vinazidi kuendelea kwenye klabu ya Simba tena baada tu ya kuonekana kabisa kwamba kumekuwa na madhaifu kwa asilimia kubwa sana eneo la ushambuliaji, na binafsi bila shaka mashabiki, wanachama, uongozi unakubaliana na hilo. Sasa bwana, naweza kusema kwamba ni nafasi pekee sana ya klabu ya Simba kama endapo yani hawatofanya makosa kama walivyoweza kufanya kwa Adebayo, lakini pia kwa Cesar Manzoki. Sasa hii ni nafasi pekee sana ambayo kama klabu ya Simba wanaweza kaitumia kiprofessional kabisa, tena kwa kupitia mwekezaji wao ambao anazidi kuwapa nguvu ambaye ni Mohamed Dewji kwa kijana Jonathan Sowah. Huyu bwana alikuwa anachezea timu ya Medeama, lakini baada ya hapo akaweza kuwindwa na timu inayotoka Libya, na hii ni nafasi ambayo nafikiri watu wengi wamekuwa wakitamani sana kuweza kuchezea ligi ya Libya, kwa sababu kwa asilimia kubwa wanaambia ni ligi ambayo imekuwa na ushindani pia na ni ligi chipukizi ambayo inakuja kwa kasi sana. Sasa of course ni one of the biggest time na one of the biggest airtime kwa klabu ya Simba kuweza kufanya nafasi pekee sana ya uchunguzi wa profile ya Jonathan Sowah. Na kwa wale ambao walizidi kufuatilia klabu bingwa, bila shaka katika zile group stage, hatua za makundi ambayo tuweza kuona klabu ya Yanga aliweza kupewa Medeama, CR Belouizdad, lakini pia na klabu ya Al Ahly ya Misri, na kila mmoja aliweza kuona ubora, uzoefu, footwork, pace, lakini pia na hata shooting skills aliyokuwa nayo Jonathan Sowah. Kwa hiyo bila shaka katika mechi mbili mfululizo, yani katika mechi pindi ambako Medeama wako nyumbani, lakini pia na mechi marudiano katika uwanja wa Benjamin Mkapa, basi bila shaka hakuna mchezaji aliyekuwa pekee mwenye usumbufu zaidi ya Jonathan Sowah. Yani tuache unafiki, tuache ushabiki, lakini pia tuache ule ushambenga maandazi katika wachezaji. Yani Jonathan Sowah alikuwa ni mchezaji tishio, lakini pia mchezaji ambaye alikuwa ni machachari katika klabu ya Yanga. Yani pia hata kama klabu ya Yanga iliweza kupata matokeo, lakini zile mbilinge mbilinge za mchezaji huyu ziliweza kuonekana. Sasa tetesi zilizopo ni kwamba klabu ya Simba kwa sasa hivi wanasubiria dirisha tu liweze kufunguliwa, lakini kama ni maandalizi tayari wameanza na yale mafuatilio ambayo Mohamed Dewji baada ya kikao chake kizito na viongozi wa klabu ya Simba, na unapoambiwa tena kuna kikao kingine kwa wanachama mbalimbali wa klabu ya Simba na matawi yao, ili mradi tu kuhakikisha kabisa kwamba zile komenti zao, ushauri wao wa msingi, lakini pia na mjadala kuhusiana na wachezaji ambao inabidi waweze kuletwa kwenye klabu ya Simba, basi orodha ya mchezaji ambaye ameweza kuorodheshwa pia yumo Jonathan Sowah. Japokuwa kumekuwa na maorodhesho mengi ya wachezaji, lakini huyu ni miongoni mwa wachezaji ambao mpaka muda huu uongozi wa klabu ya Simba umeweza kumtolea macho. Japokuwa Mohamed Dewji aliweza kuahidi kabisa kwamba atatafuta siku maalum ya wachezaji kuweza kutolewa idadi ambayo nafasi hii iliweza kutolewa kwa mashabiki, na aliweza kusema kwamba atatumia mtandao wa Instagram kwa kupitia Insta Live kuweza kuongea na mashabiki ili mradi waweze kutoa zile comment zao, ushauri, maoni kuhusiana na wapi klabu ya Simba inafeli, wapi waongeze, na kuhusiana pia na usajili ambao still soon as possible dirisha itafunguliwa. Sasa mbilinge ni kwenye kuchagua wachezaji, na yote kote ni scouting bora ambayo itahitaji ushauri, maoni, lakini pia na kukosolewa katika maeneo mbalimbali, na siku zote huwezi kufanya kitu 100% ukiwa perfect. Kwa hiyo ni nafasi pekee sana ya klabu ya Simba kukubali madhaifu na kuyafanyia kazi, na hapa kama endapo unaweza kufanikisha kumpata Jonathan Sowah, huenda watu wengi wakamchukulia poa mchezaji huyo, lakini kuna asilimia kubwa sana ya kuongeza kitu kwenye klabu ya Simba katika eneo la ushambuliaji, kwa sababu bila shaka Fredi, yani mpaka this time round kula asilimia kubwa ni lazima aweze kuondoka kwenye klabu ya Simba, yani kutemwa kuko pale pale, hajalishi kwamba hajachukua zaidi ya msimu mmoja, lakini kutemwa na mashabiki, uongozi, lakini pia na timu kwa ujumla iko pale pale. Kwa hiyo mchezaji wa kuweza kurithi nafasi ile machachari, mwenye uwezo wa kufunga, lakini pia mwenye uwezo na skills mbalimbali za kukaa na mpira, basi bila shaka chaguo limeweza kufika kwa Jonathan Sowah ambaye aliweza kuwasumbua sana klabu ya Yanga. Yaani ukisikia Bakari Nondo Mwamnyeto paka alikuwa anavuta shati, basi bila shaka hakuna kama Jonathan Sowah, kijana ambaye aliweza kuichezea timu ya Medeama kipindi ambacho klabu bingwa inalindima. Yaani japokuwa amekuwa akiwindwa sana na baadhi ya timu mbalimbali.
Lakini mpaka sasa hivi klabu ya Simba pia imeweza kumtolea macho na uongozi kwa ujumla upo katika maoni na kuweza kufuatilia kabisa profile yake, ubora, ili mradi wasiweze kumjaribu mchezaji Jonathan Sowah, kwa sababu mpaka muda huu klabu ya Simba haipo kwa ajili ya kujaribu wachezaji, ipo kwa ajili ya kudumisha klabu ya Simba, lakini pia kuirudisha katika ubora ambao nafikiri kila mmoja alikuwa anaifahamu mpaka klabu ya Simba imeweza kufikia katika level za juu, lakini pia CV iliyojitengenezea ni CV ya hali ya juu sana. Kwa hiyo kupata wachezaji ambao wana ubora, wana weledi, lakini pia wana maamuzi mazuri kwa wakati sahihi pindi wanapokuwa wakipata nafasi, inasaidia kujenga timu, inasaidia pia kutengeneza ile hamasa kubwa kwa mashabiki, kutokana kabisa kwamba timu inakuwa inafanya vizuri ndani lakini pia na nje. Japokuwa ni nafasi pekee sana kwa ewe mshabiki mpenzi ambaye unazidi kufuatilia soka ya Kitanzania, tena hasa katika hichi kipindi ambacho watu wengi sana wanakuwa na gumzo la kutoa maoni, ushauri kuhusiana na scouting za wachezaji. Japokuwa klabu ya Simba nafikiri ipo kwenye wakati mgumu sana, kwa sababu itabidi iweze kufanya mabadiliko mengi sana ya wachezaji kuweza kuwatema ili mradi ianze kusuka kikosi upya. Na kama taarifa ambayo iliweza kutufikia ni kwamba wachezaji zaidi ya watano watatemwa katika klabu ya Simba, na akiwemo Pa Omar Jobe, Fredi, lakini pia na Saido Ntibazonkiza na wachezaji kadha wa kadha ambao wapo kwenye listi ya kutemwa. Yani hilo halipingiki, lakini pia hilo halikatalii kwenye klabu ya Simba, kwa sababu lengo kwa lengo ni kutengeneza Simba yenye kuleta furaha, Simba yenye kuleta amani kwa mashabiki, uongozi, lakini pia hata mwenyewe Mohamed Dewji ambaye anawekeza fedha aweze kupata faida yake kupitia ule uwekezaji ambao unazidi kufanya kwenye klabu ya Simba. Tukutane kwenye comment, ushauri, maoni. Hii ni Hatuboy Media, lakini cha msingi ambacho nitazidi kukusisitiza ni kwamba usisahau kuweza kusubscribe, kulike na comment, lakini ushauri wako, maoni yako ni ya muhimu sana katika channel pendwa ya Hatuboy Media. Naitwa King Mesha Salaman Talent all the way from Hatuboy Media and this is how we do.